Hili ndiyo neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tuko kwenye mafunzo ya mwaka 2020. Mafunzo yetu ni kwamba hakika lazima tufanye kazi ili tuweze kujenga. Lazima tufanye kazi ili tuweze kuendelea katika maisha yetu.
Amen.
Kwa hivyo ni muhimu ya kwamba tusikae bila utaratibu. Lazima kila mtu akae na utaratibu fulani. Mtu mwenye utaratibu, utaenda dukani kwa mtu, utasalimia, utanunua kitu, alafu utaondoka ukafanye shughuli zako. Lakini utashinda pale. Naomba soda utakunywa, niagizie keki utakula, na hamu ya chips utakula, nyumbani hapa au kazini. Huyu ni mtu aliyekosa utaratibu. Mtu kama huyu usimuonee aibu, mfukuze.
Amen.
Usikubali ushosti kwenye mambo ya maisha yako. Muda unaopoteza hautarudi tena.
Hakika.
Ukimaliza mwaka tayari na wewe huku mvi zinaanza kuota. Kwa hivyo tumia muda wako kwa busara na kwa akili.
Amen.
Hapa tunaona wakina Paulo walikuwa na waambia washirika wao, anasema tunawaagiza kwa jina la Yesu Kristo. Hatuwaagizi kama marafiki, hatuwaagizi kama mama, hatuwaagizi kama washirika wetu tu, lakini kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba mtu asiyefanya kazi mnyimeni chakula.
Amen.
Mtu mjanja mjanja, tapeli wa kanisa, mnyimeni chakula. Watu wafanye kazi kwa mikono yao wenyewe.
Amina.
Na pengine ungesema ni huyu tu amewaandikia hawa Thesalonike, lakini angalia hata kule kwa Waefeso wameagizwa hayo hayo. Mwizi asiibe tena, bali afanye kazi kwa mikono yake ili atengeneze pesa, ili aweze pia kutumia na kumgaia hata yule ambaye anauhitaji. Mungu alibariki neno hili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wamelielewa? Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa nataka kukuambia mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu tangu mwanzo. Alipotengeneza bustani ya Eden, alipoumba Adamu na Hawa, aliwapa kazi. Akawaambia muitunze bustani. Yaani sio kwamba walikuwa wanakaa tu wanatembea. Wengine wanafikiria Adamu na Hawa walikuwa tu wanazurura. Yaani tangu asubuhi anapiga uluzi. Oh, haya ni matango. Oh, haya ni machungwa. Hapana, walifanya kazi, walilima, walijenga. Washirika wengi wanakaa kwenye mwamvuli uliotoboka. Jua linawapiga, mvua inaonyeshea, lakini mimi huyo mchungaji wangu, mimi hapa ndio kanisani kwangu, kale huko huko.
Hallelujah.
Kama kweli wewe uko chini ya mchungaji, huyu mchungaji ashughulike na mambo yako. Umefiwa, basi mchungaji wako ashughulike na mambo yako. Unataka kuolewa, basi mchungaji wako ashughulike na mambo yako. Huwezi kuja kwa Rwakatare ukavune kitu ambacho hujapanda. Anasema jinsi ulimwengu uishivyo, yaani jinsi dunia inavyoelekea, mpango wa kupanda na kuvuna hautakoma.
Amen.
System ya Mungu lazima upande ndio uweze kuvuna.
Amen.
9:20. 9:20.
9:20 imeandikwa Mwanzo 9:20.
Ndio.
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Naona Mungu ananyosha mpango. Huyu mtu alikuwa kwenye safina, ulimwengu wote umepotea, umevurugika kabisa, upo tena.
Sasa anatengeneza ulimwengu mpya. Nuhu alijulikana kama mkulima. Na wewe unatakiwa ujulikane mahali popote ulipo. Wewe ni nani? Mimi ni fundi seremala, tukujue. Mimi ni msusi, sawa. Mimi unavyoniona ni mwalimu, sawa. Mimi unavyoniona ni mfanya biashara, sawa. Wewe ni nani kwenye society, kwenye jamii? Who are you? Tukija mtaani kwako tutakuona unajishughulisha na nini? Lazima ufanye kazi kwa mikono yako.
Amina.
Hiyo mikono ukuumbia ulie tu ugali na bamia. Sio tu kulia ugali na mara gabu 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 gabu. Hii mikono ni ya kufanya kazi.
Amen. Yes.
Kama una mikono miwili lazima ufanye kazi.
Amen.
Na ndio maana leo tutakupatia mitaji. Tutakupatia pesa, mbegu, pesa ndogo ya kuanza biashara, pesa ndogo ya kukufundisha. Lazima ufanye kazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kibaka sio kibaka tena, changu doa sio changu doa tena, bali afanye kazi kwa mikono yake, tena kwa juhudi, tena azalishe, tena apate chakula na kinachobaki awape wahitaji.
Amen.
Usikae bila shughuli jiji kama hili. Wako walioajiriwa lakini bado wanajishughulisha na kazi ya mikono yao. Niona watu, yani unakuta ana majumba, unakuta tajiri, ana uwezo, ana kazi kubwa sana, lakini bado anaenda kulima mananasi Bagamoyo. Lakini bado akirudi kazini anafuga kuku. Lakini mtu akishapata kazi ya ukarani tu ofisini, nani? Na kazi yangu naenda kazini na begi yake. Utakula begi?
Sema, sema, sema.
Yuko na begi yake. Naenda kazini, kazi bila hela. Mungu atuhurumie.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu lazima wafanye kazi. Namba moja, kwa nini lazima ufanye kazi kwa mikono yako? Namba moja ni amri ya Mungu. Mmesoma Wathesalonike wa pili sura ile ya 3 ule mstari wa 10. Amen. Barikiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasema kwamba yeye asiyefanya kazi atakula asile. Nimeambiwa tena ya kwamba lazima uwe na kitambulisho mahali popote ulipo, kama vile Nuhu. Nuhu alikuwa mkulima, alianza kulima mizabibu. Ni amri ya Mungu ya kwamba lazima ufanye kazi kwa mikono yako, ndipo utakapopata kipato.
Amina.
Watu wengi wanafikiria pesa utapata kwa maombi. Kweli hatukatai, unaweza kufunga na kuomba, Mungu akakujalia rafiki mmoja akakupa, lakini unaweza kuomba hata mwezi mzima, huwezi kuona hela chini ya mto, huwezi kuona hela kwenye kabati. Lazima uifanyie kazi.
Amina.
Namba mbili, lazima ufanye kazi. Kwa nini? Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema Mungu ataibariki kazi ya mikono yako. Kazi ya mikono yako ipi ili iweze kubarikiwa?
Na utaonaje kwamba wewe utakuwa juu ya wengine? Utakuwa juu siku zote, utakuwa chini, utakuwa mbele siku zote, utakuwa mkia. Haya maneno yatatimiaje kama wewe hufanyi kazi? Inatakiwa kama wewe unajishughulisha na maandazi, basi mstari wa maandazi wote, wengine wote hawatanunuliwa maandazi yao, watu wote watakuja kwa maandazi ya mlokole.
Amen.
Maana Mungu ataweka ngekewa mahali hapa.
Amen.
Kuna kazi ya mikono ya watoto wa Mungu hapa.
Amen.
Unaona watu wote wanakuja, chapati vipi? Mwisho, chapati zimeisha. Nzuri
sana.
Yaani watu wote wamenunua kwako, wamenunua baadaye. Vipi mlokole leo chapati vipi? Zimeisha. Nzuri Bwana Yesu apewe sifa.
sana. Amen.
Mungu anakuangalia wewe. Anakuangalia wewe ili uweze kubarikiwa. Sisi watumishi hapa tunatoa hamasa katika jina la Yesu. Jinsi mimi nilivyokuwa maskini na Mungu akaniinua, na wewe pokea baraka ya pesa. Watu wanapenda kweli kudaka. Utadaka mpaka kurudi kwa Yesu. Lazima ufanye kazi, ndio baraka zitakufikia, ndio utaweza kubarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndipo sasa watu wataanza kuona huyu mwenzetu mbona yuko tofauti, kwa sababu Mungu anataka baraka, lakini anataka mfereji unaotiririka kukufikia. Mfereji ni kazi yako ya mikono.
Amen.
Ukiwa unafanya kazi ya mikono, hiyo ndiyo mfereji wako. Watafuga kuku watu 100, lakini kuku zako ndio zitakuwa kuwika. Sijui anatia, sijui anawapa chakula kile kuku noga. Shauri yenu, maanake hiyo lugha hamujui, ndio maana mnaniangalia muelewi kuku noga nini. Hamjishughulishi. Ndugu yangu, hela zitakuja chini ya mto. Hela lazima uzitafute.
Amen. Yes.
Hela zina mabawa, ukizikataa zinaruka zinaenda kwa mwingine. Na hakuna dhambi kubwa, hakuna tatizo linaloleta dhambi kanisani kama umaskini. Watu ambao hawana, wakiona wenzao wanavaa vizuri wanawachukia.
Hallelujah.
Watu ambao hawasafiri na ndege, akisikia mtu anasema namshukuru Mungu nimerudi salama, ndege nusu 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 ituangushe kwa kweli Mungu, watu wanakonyeza. Chimbuko la dhambi nyingi kanisani ni umaskini.
Amina. Ni kweli.
Wivu.
Ni kweli.
Ukiona mtu anamwonea wivu mtu kwa sababu kampita,
Point.
Atamtungia dhambi zote. Usimuone vile anaringa sana, usimuone vile anajidai sana, kafanya nini? Alikula chakula chako? Alizuia njia usipite? Yule bwana kazidi sana. Unajua mambo yake yule kazidi. Kazidi nini? Au sababu tu amekupita ndio maana unamuonea wivu.
Chloroquine.
Unatembea hivi tu umepita, anamwambia mtu muangalie gauni lake. Hii mishono ya Ulaya.
Chloroquine.
Haleluya.
Amen.
Watu wakiona mishono ya Ulaya wanaanza kujikonyeza, muone mshono wake. Angefanya hivi, wewe si loko. Mishono ya Ulaya ina maringiringi mengi, mara hii pande hivi, mara hivi. Mtu anaenda anaanza kumuonea wivu. Mpaka mshono wa gauni wanataka mshonee. Jamani, hii si sawa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.